Ni miezi 8 tangu alipozaliwa, huku wazazi wake wakiwa hawajui mtoto wao ni wa jinsia gani. Hakika Mwenyezi Mungu ana maajabu yake. Jina likatolewa likiwa limebeba historia nzito ya mtoto huyu wa miezi 8 ambaye anatamani kuishi kama wanavyoishi watoto wengine. Hakika si jambo la kawaida. Kuna maswali mengi ya kujiuliza. Kwa nini mtoto huyu apewe jina la Jackson aliyakuwa hafahamiki jinsia yake? Ayo TV na Millardayo.com imefunga safari ya takriban kilomita 248 kutokea jijini Dar es Salaam hadi Dumila mkoani Morogoro kwa ajili ya kuzungumza na wazazi wa mtoto huyu. Na mtazamaji wa Ayo TV na Millardayo.com, tulikuahidi kwamba tutafika maeneo huko ya Dumila mkoani Morogoro, na tayari safari yetu imefika hapa katika kijiji cha Omani Dumila Juu mkoani Morogoro. Na lengo la kufika hapa ni baada ya kupata taarifa juu ya Mtanzania mwenzetu ambaye amekumbwa na mkasa ndani ya familia yake baada ya kujifungua mtoto ambaye hafahamiki jinsia yake kama ni ya kike ama ya kiume. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Unaendeleaje kwa sasa?
Naendelea salama.
Na pengine Watanzania wanahitaji kukufahamu, labda unaitwa nani na ni mzaliwa wa maeneo gani?
Mimi naitwa Asia au Hajiri Mhando au Asia Mhando. Ni mtoto wa kuzaliwa, nimetoka mbali. Ila niliishi kijiji cha Belega. Ndio nikapata mwanaume nikaolewa hapa. Nikapata mwanaume wa kwanza kafariki, aliniachia watoto watano. Ndio nikakaa nikapata tena mwanaume mwingine. Ndio nikazaa naye mtoto wa kwanza yupo ndani, ana miaka 3 na miezi 6. Ndio nikazaa mtoto huyu naye, ndio nipata mkasaga huu kama huu hapa unaoona. Mtoto hajulikani kama mwanaume au mwanamke.
Kwa hiyo kwa sasa una watoto wangapi?
Huyu hapa 8.
Ni mtoto wa 8. Na watoto 7 waliobaki wote umezaa na mwanaume huyo huyo ama mwanaume mwingine?
Huyu hapa nimezaa nao wawili tu. Hao wengine baba alikufa.
Na hawa watoto 8 uko nao unaishi pamoja ama wako sehemu gani?
Naye mwingine ndo anaitwa Maleke, yupo hapo Dumila Juu. Mwingine na nani sijaona, yupo Visaraka kaolewa. Mwingine anaitwa nani Labani, yupo Muhimbi huko nani Mvumi. Mwingine anaitwa Frenki, naye yuko huko Mvumi. Anaitwa Joyce, yupo Dar es Salaam. Na Juli naye hapa hapa, na Furaha ndo naye hapa hapa, na huyu Jackson.
Sawa, tuanzie kwa huyu Jackson. Kwa nini umemuita Jackson wakati tumepata taarifa ya kwamba mtoto huyu hafahamiki jinsia yake kama ni wa kike ama wa kiume, lakini muda huu unatuambia kwamba anaitwa Jackson?
Anaitwa Jackson kwa ajili alionekana na mbegu ile mashine hana. Alafu pale kwenye mashine kuna kidonda. Mkojo unatokea pale pale kwenye kidonda. Unaona tu mtoto kaloana, basi ila haja kubwa inatoka kama kawaida.
Na mpaka sasa ana muda gani pengine tangu alipozaliwa?
Sasa hivi ana miezi 8.
Na ulijifungua katika hospitali gani?
Yaani Joseph Romani hapo. Hapo Dumila Juu.
Na labda pengine wakati wa ujauzito wako ulikuwa ukifika katika zahanati labda ama vituo vya afya kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa afya yako mara kwa mara?
Naenda kila saa, naenda napima. Napima kila nikiona mimba yangu naenda kupima. Ila huyu kuanzia mimba na nilikuwa napata matatizo, tumbo lilikuwa linajaa, kula nilikuwa sili. Nilikuwa nalalamika kulala, mimi nilikuwa nalala macho mpaka mtoto afikie miezi 9. Ndio kujifungua hapo ndo tatizo nikatokea kama hili. Ndio nikasema saa nyingine ndio hivyo hivyo ilikuwa inanisumbua tumbo.
Labda pengine mtoto huyu ulijifungua tarehe ngapi?
Tarehe 10, mwezi wa 10 tarehe 1.
Na labda wakati hadi unaenda kujifungua ulikumbana na changamoto yoyote pengine ya kiafya?
Sijakumbana nayo.
Na baada ya kujifungua madaktari walikuambia nini?
Aliniambia hii sasa ni safari ya kwenda mkoani Morogoro. Ndio wanajua, wanaenda kuanza madaktari makubwa, wanajua jinsi ya kufanya, akishindwa pale watakwambia.
Je, walikuambia kwamba umejifungua mtoto lakini hatufahamu kitu chochote kwamba ni wa kike ama wa kiume?
Walisema tu sasa mbona na mbegu tumuite tu Jackson. Ana mbegu bila mashine hana, ile zile mbegu zile ndo akamwita Jackson.
Kwa wao madaktari ndo wakasema tumuite Jackson.
Jackson.
Na mara baada ya kuambiwa hivyo, pengine wewe ulimfahamisha baba mzazi kwa muda huo huo ama nini kiliendelea sasa baada ya hapo?
Tulikuwa wote pamoja na babake hospitali pamoja na mamake, mamangu mkwe, tunaambiwa hivyo.
Na mara baada ya kuambiwa hivyo, nyinyi hatua gani mlichukua sasa?
Tulishindwa, lakini hatuna hela kuendea huko, tumekabaki tumekaa tu.
Na mara baada ya kujifungua na kuelezwa hayo, mkabaki mmekaa hamna pesa,
Ndio nilikuwa najaribu kwenda kuomba makanisani, misikitini ili kusaidika kuhusu mtoto huyu.
na hadi sasa hivi labda kuna msaada wote ambao umeupokea kutoka kwa majirani, ndugu, rafiki, pengine ya kukuchangia sasa ili uweze kwenda huko Muhimbili?
Hapo nilichangia tu kanisani, nikapewa shilingi 21,000, na nyumbani huku nikapewa kama kuna mwalimu wa kanisa alinipa 10 na mke wake 3,000. Ndio hiyo nikashinda sema sasa sina ule kwenda Muhimbili tu. Sasa kule utaingilia nini?
Na maisha ya nyumbani kwa ujumla mnaishije? Pengine mnafanya biashara, mnalima ama?
Mimi nilikuwa najishia na biashara zangu vidogodogo, kuuza miwa nini. Haya, nimeuza vibagia na kulima lima. Sasa nilipopata janga kama hili, sijafanya kitu chochote, nimepumzika tu na mtoto kama hivi. Ndio baba mtu ahangaike aende polini akate vikuni tuje tupate tule. Aende akate vijiti akauze tuje tule. Ndio hivyo ninavyohangaika tu. Ni mwezi wa 8 nimejifungua mwanangu hajulikani jinsia. Naomba Tanzania au wowote anisaidie ili mwanangu nipate msaada kumpeleka Muhimbili au fedha au hata kwa matibabu.
Kama wewe ni Mtanzania ama si Mtanzania, unaweza kumchangia Bi Asia juu ya tatizo hili la mtoto wake kupitia nambari hii ambayo ni 0719786515, ambalo jina litatokea ni Sesilia Wiliam Lucas. Unaweza kumsaidia kupitia namba hizo ambazo nimekutajia hapo ili aweze kufanikisha matibabu juu ya mtoto wake huyu ambaye hadi sasa licha kuwa amepewa jina lakini jinsia yake haifahamiki.